Wa Yanga serious, yani ili swala la uwanja liwe ajenda kweli, yani litutawale katika kipindi hichi, itakuwa sio kweli jamani, ndugu zangu. Kwanza mimi ni mtu miongoni ambao mwa watu ambao mimi siwezi nikamhukumu Engineer Hersi kwenye ishu ya kiwanja, kwa sababu kiwanja sio siku ya ishu ya siku moja kwamba useme unaamka umejenga kiwanja. Kiwanja kinahitaji muda, kinahitaji investment ya hali ya juu, commitment na kila kitu. Kama mikataba ya kutengeneza uwanja imeshasainiwa, tusubiri. Tumeambiwa uzuri miezi 18 mpaka miezi 24 tutaona hiyo football ground ya Yanga. Sasa kwa nini sasa hizi tunaweka pressure? Sasa hizi ndugu zangu wa Yanga, issue kubwa iwe ni kwenye ubingwa. Wewe nadhani mimi kwanza binafsi kwa mambo Engineer Hersi aliyoyafanyia kwenye klabu ya Yanga kumdai uwanja, yani naona aibu, kwa sababu alipoitoa Yanga, Yanga ilipo sasa hizi ni mbingu na ardhi. Sasa kuanza kumhukumu huyu mtu kwa sababu ya uwanja, tutakuwa tunamkosea heshima, tunamdisrespect. Engineer Hersi ana mambo mengi. Sasa hivi tunavyoongea ni mjumbe wa kamati za mashindano za wanaume za FIFA, ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, ni rais wa klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga sio tu issue ya kujenga uwanja. Kuna mambo mengi, kuna timu za vijana, kuna timu za wanawake, kuna program za ofisini, kuna masuala ya kadi za wanachama. Mambo ni mengi kwenye klabu ya Yanga. Sasa Engineer Hersi akaamka kila siku na ajenda ya kujenga uwanja. Hebu wewe assume pale Jangwani pameshapigwa mabati, wamesema sasa ndo ujenzi unaanza, alafu Yanga tumekosa ubingwa. Wewe unadhani mwishoni mwa msimu pressure haitakuwepo? Sasa hizi zimebaki mechi tano, tu focus kwenye mechi tano. Kwanza tuangalie tumepata ubingwa, tumetetea ubingwa wetu. FA kule mazingira yamekaa vizuri. Msimu kisha kuna muda wa kuanza kumuuliza Engineer Hersi uwanja umefikia wapi, kwa sababu bado tuko ndani ya muda tuliopewa. Na leo hii mimi kuona mtu una discuss uwanja badala ya kudiscuss Yanga tunashinda vipi hizi mechi tano, tunashinda vipi hizo mechi mbili za FA kuweza kutetea mataji yetu, hizi mechi zilizokuwa mbele yetu, unaanza kuleta ajenda za uwanja. Binafsi yangu uwanja ukijengwa ni insha Allah, uwanja usipojengwa ni hewala, kwa sababu Engineer Hersi amefanya mambo mengi kwa Yanga tu, yani huwezi kumhukumu mtu kwa hoja moja hapo tu ya kiwanja. Tu focus kwanza kwenye mechi zetu. Engineer haezi ashindi kuleta watu kutengeneza uzio wa mabati pale Jangwani na uzio ukakaa miaka 20 kwamba ukaambiwa ndani uwanja unajengwa na usijengwe. Tu focus kwanza na mambo ya msimu. Mwisho wa msimu hapo kiisha uwanja umeanza kujengwa, mabati yamezungushwa Jangwani, kombe alipo Jangwani, nivuta nikuvute. Kwa hiyo ili swala la uwanja ni yani linaweza likawa ni real, na mimi naliona kabisa kwa asilimia zaidi ya 90 uwanja utajengwa, lakini sasa hizi tusiweke pressure kwa namna hiyo. Swala la uwanja ni swala nyeti ambalo linahitaji investment. Hata Jayrutty alisema ataleta basi la Simba kwa muda fulani, lakini limechelewa, lakini limekuja na uwanja uta
Zimetimia siku 18 tangia tuonyeshwe ramani wa uwanja wa Young Africans Sports Club, na hapa niliposimama ndo mahala ambapo uwanja unatakiwa kujengwa, na tumeambiwa ni ndani ya miezi 18 hadi miezi 24, lakini hadi sasa hamna maendeleo yoyote ya uwanja. Pembeni yangu naona bado parking inaendelea. Ukiangalia kwa mbali zaidi, mama ntilie bado anaendelea kupika chakula, lakini pia kuna malisho yanaendelea na watu wanaendelea kumwaga taka katika eneo hili. Tuna muda na tuna nafasi bado, labda kuna siku maalum ambao ujenzi unaanza, lakini hadi sasa hamna maendeleo wala maandalizi yoyote ambayo yanaonekana katika uwanja huu wa Kaunda, ndo ambao utakuja kuwa uwanja wa Young Africans Sports Club.